Alright. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kwa stari moja kikabishirio kabambe sana tena zaidi. Hebu basi tukuingilia kwenye ruti za ma-introduction ya sinema. Ina maana basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, hebu tukuje kumpata huyu kijana kwa jina la Dana. Dana alikuja kuamka na akaweza kujipata hapa basi ako kando ya bahari design kama hiyo. Ni wakati na ambao hapa basi huyu kijana anaweza kujisikia na hatimaye basi alikuja kujipata ako kando ya bahari, anashangaa nini na ambacho kiliweza kuendelea mpaka akaweza kujipata hapa basi huku area za Nyawezi kando ya bahari. Na kisha kaamka kaamua hapa basi aweze kutamba tambaa. Aliweza kuamua hapa basi aweze kutamba tambaa area za Nyawezi, aweze kuona mambo inaporea namna gani area za Nyawezi, dogo brother mpenzi mtazamaji. Na kisha hatimaye basi alikuingilia hapa basi mjini, lakini ukitazama vizuri ndugu brother mpenzi mtazamaji, utakuja kuona hapa basi huku mjini kuna kaa hapa basi ni mahame, yani kuna kaa hakuna watu ambao wanaporea area za Nyawezi. Kijana wetu Dana anashangaa nini ambacho hapa basi kinaendelea area za Nyawezi, lakini punde si punde kijana wetu Dana akiwa anatamba tamba area za Nyawezi kwenye mahama ya huu mji aliweza hapa basi kuona kuna gadhena ambao hapa basi wako area za Nyawezi. Tazama shasha, kijana wetu Dana aliweza kutazama na kaweza hapa basi kuhakikisha kuona kwa maana kwa hapa basi kuna watu, na alitazama rutikano kuona mabuilding zinachomeka design kama hiyo, mabuilding zinachomeka design kama hiyo, huku Darkest Day akuwa hapa basi ndilo title kamili la hili sinema. Kumbe basi kuna watu ambao hapa basi wako area zenye wizi dogo, brother mpenzi mtazamaji, wenyewe ndio hawa Kamanze kwa jina la Lisa na huyu kijana kwa jina la Bena. Kuna huyu kijana kwa jina la Bena na haka Kamanzi kwa jina la Lisa. Unaona? Hawa wako area zenye wizi dogo, brother mpenzi mtazamaji, kutafuta chakula. Na unakitazama hapa basi unaona kuru upande wa nje vitu zimeweza kuharibika, mabuilding zimeweza kushika moto huku basi mji unakaa mahame manzi. Kwani nini na ambacho kinaendelea area zenye wezi dogo, brother mpenzi mtazamaji? Lakini akina Lisa wakichomoka na huyu kijana kwa jina la Benzen kama hiyo, waliweza kumuona kijana wetu Dana. Dana yeye akaweza kuona akamwambia, we
Hey!
Hey! Nimeweza kumuona Vavarai. Simameni. Lakini taajabu ya Musa kuona hapa basi akina Lisa ni kuepa wanaepa. Akina Lisa kumuona kijana wetu ni kuepa wanaepa. Utashangaa mbona wanaona binadamu wanaepa, dogo brother mpenzi mtazamaji. Wanaona binadamu wanaepa kwa nini?
Ben.
Wakakuja wakaweza kujificha hera zenye kina Kamanze ketu. Wakamngoja jamaa wetu sasa. We Vavarai! Nini naendelea nani? Huyu kijana kwa jina la Bera akaweza kumtime kijana wetu na kisha kijana wetu ono kando. Wewe sina pesa nani, msiweze kuniibia nani, sina pesa yoyote nani, hakuna pesa ambayo niko nayo ya kuibia. Shut up. Lakini punde si punde kuna kitu na ambacho hapa basi kilikuingilia design kama hiyo, na kisha yule kijana kwa jina la Bena akaweza kurukiwa design kama hiyo, na kisha akaweza kutambarizwa dogo brother mpenzi mtazamaji, kana kamaanza kujaribu kumwokolea Bena. Beni manzini kuisha maneno. Kijana wetu Dana akaweza kuchukua kale kamanze kwa jina la Lisa, na kisha hapa basi hatimaye wakaweza kuepa design kama hiyo. Kuna vitu na ambazo hapa basi zinawakimbiza. Kuna binadamu na ambao hapa basi ukiwatazama vizuri sana tena zaidi dogo brother mpenzi mtazamaji, utakuja kuona sio wa kawaida hata kidogo. Zinawatoa mbio mbio. Akina kijana wetu Dana, na kale kamanze kwa jina la Lisa. Nyuma wanafuatwa mbio mbio. Ni kuepa shisha. Lakini zile vitu ziko na mbio ziliweza kumpata kijana wetu Dana, lakini kale kamanze kaliona hapana, kijana wetu hawezi kamaliza, na kisha toka kile kikitu kiliweza kupepetwa na manzi wetu Lisa kuonwa kanda. Vavara ye azijaisha tuweze kuchomoka. Manzi kwenda kuzubaa akafahamishwa na jamaa wetu tuweze kuchomoka Vavarai.
Wewe. Ndizo hizo zingine. Ndizo hizo zingine bavarai. Jamaa wetu akaweza kumchukua yule manza na kisha hapa basi wakaweza kuepa design kama ya. Ni kuepa wanaepa. Unaona ile zenye wizi watu wamegeuka wakakuwa vinyamoo. Watu wameweza kugeuka wakakuwa vinyamoo dogo brother mpenzi mtazamaji. Akina jamaa wetu kabindi basi waweze kuepa design kama ya. Unaona? Vitu zimeweza kugeuka, zinakaa vinyamoo, zinakula watu dugu brother mpenzi mtazamaji. Kijana wetu manzefu hata Risa uweze kuepa kama unajua nini ambacho unataka. Kijana wetu akaweza kukafuata kale kamanze kwa jina la Lisa mwanzo hapa basi Ben ameweza kuangamizwa na kile hapa basi kinyamo na kaweza kuona kando. Hapo sasa ndipo kijana wetu Dana aliweza kuletwa na haka kamanze kwa hizi basement.
Where's Ben? Lisa, what's going on? Lisa, what happened?
Lisa, Ben ako wapi? Lakini waliweza kuwafahamisha hapa basi Ben ameweza hapa bishi kuuawa.
Yes.
He doesn't look infected.
Na wanauliza huyu kijana umekuja na yeye ni nani?
What the hell?
Babarai, uko infected? Ha? Umeweza kuugua? Lakini basi kijana wetu akafahamishwa kwa maana kweti basi yani ikaweza kubainika kijana wetu hajaweza kuwa hapa basi infected na akaweza kurudishwa upande wa ndani, akaweza yani kukubaliwa hapa basi aweze kuingia kule upande wa ndani.
What a big...
Ben's dead.
Great. Shit. What happened?
Can't believe I left him.
Sasa area zenye hizi dogo brother mpenzi mtazamaji, kuna kijana kwa jina la Sam. Huyu kijana huyu sasa, huyu ndiye kiongozi wa lile group. Unaona? Huyu sasa ndiye kiongozi wa ile group dogo brother mpenzi mtazamaji. Na kisha hatimaye basi kijana wetu
Like, you know, join us.
alikuja basi na akaweza kukaribishwa.
Come with me.
Akaweza kuchukuliwa na aka kamanze kwa jina la Kita. Na kisha wakaweza kwenda upstairs.
Sorry about that.
Lakini kijana wetu anashangaa nini na ambacho kinaendelea area zenye wizi? Mbona hapa basi mji unakaa mahame, hakuna watu na ambao hapa basi wako kwenye mji? Itakuwaje? Itakuwaje masiani hakuna watu na ambao hapa basi wako kwenye street? Imagine mtazamaji, unaenda Nairobi unapata hakuna watu kwenye street na ni mchana. Akitazama buildings zinachomeka design kama hiyo, anashangaa nini kinaendelea, mpaka huyu manze hapa basi kwa jina la Kate akamuuliza, enyewe unataka kumaanisha hujui kitu chochote?
Okay, let's...
Dan.
Akasema hakuna kitu chochote na ambacho hapa basi nakumbuka. Nakumbuka tu jina langu najulikana kama Faspenda Dana.
How did this happen?
Anauliza kuliweza kutendeka namna gani mpaka kukakuwa hapa basi namna hii.
Who's this guy? Huh?
Huyu na yeye Sam ni kulalamika na lalamika mwanzo, anasema huyu kijana hamuamini hata kidogo. Huyu kiongozi kwa jina la Sam anasema hamuamini kijana wetu Dan hata kidogo.
Jason Bourne?
There was some sort of neurological virus.
Sasa hapo ndipo kijana wetu Dan alikuja kufahamishwa kwa maana kweti kuna virus fulani kwa jina la neurological virus na ambayo hapa basi iliweza kuvamia hapa basi watu, na kisha ile virus inageuza watu hapa basi wanakuwa hapa basi design ya vinyamoo.
Not really used.
Unaona design ya mazombi dogo brother mpenzi mtazamaji.
My mom was ill.
Sasa kijana wetu akaweza kuandilia akasema, mamangu aliweza hapa basi kuugua na mimi nikaweza hapa basi kuchomoka niende hapa basi kumkuta mamangu, lakini mbali na hivyo hakuna kitu kingine na ambacho nakumbuka. Niliweza hapa basi kujipata kando ya beach. Hapa ndipo niliamka na kisha hapa basi nikaweza kupatana na hapa basi akina Liza. Tukakuingilia nao hapa basi ukipenda area zenyewe hizi.
Did you check for so
Kijana wetu aliweza kufahamishwa kuna virus.
To be
Kuna virus na ambayo hapa basi iliweza kuspread. Ikaweza kuwa infect watu. Watu wanainfektiwa na kisha hatimaye hapa basi wanakaa design ya mazombi. Wanakunywa damu ya binadamu, wanaua watu na wanakula nyama zao. Yani watu wameweza kugeuka wakakuwa design ya mazombi dogo brother mpenzi mtazamaji.
Spread.
Well, that's the thing. No one knows. If you've survived this long, you must be immune like we are.
Hapo sasa ndipo jamaa wetu alikuja kufahamishwa kuna watu na ambao hapa basi wako immune, yani ile virus haiwezi kawashika hata kidogo kama sisi.
Most people
Kama haka kamanzi unaona kwa jina la Kate na hii group wao wanaamini kwamba na kwaiti wao ni immune, yani wao ile virus haiwezi kawashika hata kidogo.
Just trying to get out like everyone else.
Kamanzi kakakuja kumfahamisha manzi, sisi tunaamini kwamba na kuitia hapa basi sisi ni immune, familia zetu ziliweza hapa basi kuangamizwa.
There and attacking the cars. And then one of them fell in front of our car, and my dad got out and tried to help. I heard him shout to my sister to get back in the car, but they were everywhere.
Unaona?
Then I just heard my...
Manze anasema kwamba na kuitia hapa basi familia yake yote iliweza kuangamizwa na zile hapa basi zile mazombi, wakaweza kuonwa kando. Yeye pekee ndiye ameweza kubakia kwa ile familia yao, huyu manze kwa jina la Kate. Haka kamanzi kanajulikana kama vile Kate.
That stuff.
Ndiko kalikuja hapa basi kuweza kumweleka mjamaa wetu hapa basi kwenye hii kikundi, wako kwenye group na ambaye hapa basi wanaamini kwamba na kuetia hapa basi kama hawajaumwa wao ni immune.
By the way,
Elewa hii virus ilikuja ikaspread kama vile ambavyo hapa basi coronavirus iliweza kuspread ikashika kila mtu, kukabakia watu wachache na ambao inaaminika kwamba na kuetia hapa basi wako immune. Lakini mtazamaji, ukicheki ruti kando, kuna masonja, kuna masonja na wanasema hapa basi kuna footprints, yani kuna footprints za hapa basi target na ambayo hapa basi wanatafuta.
Possible target.
Kwani hawa masoja wanatafuta nini, ndugu brother mpenzi mtazamaji? Na unaona hapa basi watu wote hapa basi ulimwenguni wameweza kukuwa infected na ile virus. Hawa masoja kwani wanatafuta nini, ndugu brother mpenzi mtazamaji? Unaona kabisa kabisa kuna kitu na ambacho hapa basi hawa masoja wanatafuta. Tutakuja kujua kitu chenyewe na ambacho hapa basi wanatafuta ndio nini. Masoja kuna kitu wanatafuta, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Naye jamaa wetu Dana, kuna kitu na ambacho hapa basi nakumbuka design kama hiyo.
Dan, you okay?
Kijana wetu Dana, kuna vitu na ambazo hapa basi yuakumbuka design kama hiyo. Anakumbuka hapa basi akiwa anakimbizwa design kama hiyo. Kijana wetu Dana anakumbuka hapa basi akiwa anatolewa mbio mbio design kama hiyo manzi. Na kisha hatimaye basi alikuja kuamka akapata hapa basi Ildong Group. Hawa sasa ndio watu na macho hapa basi, yani hawa ndio kikundi cha watu na ambao hapa basi wanaamini wako immune, yani hawawezi kukua infected kwa vyovyote vile.
Yeah.
No, I think he's still asleep. Come on, hurry up.
All right.
I'm hungry.
I've really got too fat, even at this time. I'm okay.
You've done really well.
Yeah. Well,
Na unaona hichi kikundi kinaongozwa na kijana fulani kwa jina la Sam, na Sam kuna vile na ambavyo hapa basi amwamini kijana wetu Dana. Unaona basi ni kikundi na ambacho hapa basi kiko na vijana kadha wa kadha, wasichana, wanaume, wameweza hapa basi kujaa kwenye hii group. Kazi tu ni kuporera zenye wezi waone maisha itaweza kuwapeleka namna gani manzi. Unaona wanaporea iri zenye wezi hapa basi vijana kadha wa kadha, dogo brother mpenzi mtazamaji.
Talk about a conversation killer.
Na unaona huyu Sam ampendi kijana wetu hata kidogo mwanzo. Anasemanga huyu hapa basi kijana wetu hakuna vile ambavyo hapa basi naweza kamwamini. Kijana wetu akakuja kuwa hapa basi, yani ni akague aweze kuona. Mbona mnajifungia huku ndani vavarai? Kwani huku nje kuna nini? Huku nje kwani kuna nini manzi? Lakini punde si punde kijana wetu aliweza hapa basi kukutwa na kizombi manzi.
Yes.
Kuna zombi na hapa basi makuingiria zenye wezi maskini wa Mungu. Kuna kizombi kimeweza kukuingilia area zenyewe hizi.
Hawa wanajaribu kukifukuza ndugu brother mpenzi mtazamaji. Rusha mawe. Rusha mawe lakini wapi manzi? Wewe. Pa, kikaweza kuona kando design kama ya. Na kisha basi hatimaye ni waweze kuchukua mwili wa kile kizombi na kisha hapa basi waweze kutupa mbali usiweze kuozea area zenye hizi.
All right. Come on. Quickly.
Oh fuck, run!
Punde si punde, oi! Mazombi zingine ndizo hizo. Mazombi zingine. Ikamshika kijana kwa jina la James mguu. Kile kizombi kikaweza kumshika hapa basi huyu kijana kwa jina la James, huyu mwenye namba hapa basi makufaria macho ine. Wale wengine ni waweze hapa basi kusukuma kile kizombi manzi. James ameweza kushika mguu, maskini wa Mungu. James ameweza kushika mguu, dogo brother mpenzi mtazamaji.
No, grab a sheet.
James ameweza kushika mguu. Steven akaweza kuleta shuka haraka haraka, wakaweza kukifunga macho design kama hiyo. 1 2 3.
1 2.
Wakakifunika design kama hiyo na kisha wakaweza kukidunga visu. Chaka maneno.
No!
Kile kizombi kiliweza kudungwa kisu design kama hiyo dogo brother mpenzi mtazamaji, na kisha hatimaye hapa basi kikaweza kuona kando, na kisha hatimaye basi naoweza kutupa zile miili mwanzo hazifai kuozea area zenye hizi karibu na mahali ambako hapa basi wanapoleaga. Alright. Unaona basi, yani ina maana watu huku basi kwenye street wameweza hapa basi kuambukizwa ile virus kwa jina la neurological virus, ndio namba hapa basi imeweza kuwa infect watu area zenye hizi. Watu wanakufa ovyo ovyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa basi yani ni watu wachache sana tena zaidi namba hapa basi wameweza hapa basi kukuwa immune, yani hawawezi kushikwa na ile virus. Ina maana basi wao ni immune kama hawa hapa basi kipenda kijana wetu Dana. Huyu James haka kama kwa jina hapa basi kupenda Yalisa na hawa watu wote nambao hapa basi wako kwenye kikundi akiwemo hapa basi akina Steven.
Had to find a way.
Alright. Jamaa wetu na yeye hapa basi wanaporea na haka kama kwa jina la hapa basi kupenda Kate.
You
Mwanzo wameweza kukua mabeshte dogo brother mpenzi mtazamaji, wameweza kukua mabeshte, na kwa hivyo basi jamaa wetu anaporea na waira zenye wezi zaidi, basi anaporea ngana haka kama kamekuvaria red haka basi kanajulikana kama vile waspenda Kate.
Amy, stop it.
Kumbe kijana wetu yani hapa basi Dana baada ya kuingia kwenye hili group alikuja kupata group lenyewe linaongozwa na hapa basi kijana fulani kwa jina la Sam.
Here's one.
Unaona? Hichi kikundi kinaongozwa na jamaa fulani kwa jina la Sam.
Tough it is being a woman.
Na Sam anakuanga na sistake erge zenye hizi. Zaidi Sam ndiye namba hapa basi anakuanga kiongozi wa ile group. Lakini ako na huyu sistake kwa jina la Andy.
Don't worry. Well,
Unaona? Wanacheza design kama hiyo dogo brother mpenzi mtazamaji, leo hapa basi hawa ndio survivors. Hawa ndio watu ambao hapa basi wameweza kubakia. Hawa sasa ndio ambao hapa basi naaminika kwamba na kwaiti hawawezi wakashikwa na ile virus.
Bloody hell.
Ina maana sasa wao hapa basi ni immune, hawawezi wakashikwa na ile virus kwa vyovyote vile.
The world.
Kama hawajaumwa hakuna vile ambavyo hapa basi wangeweza kushikwa na ile virus.
I don't mean to be...
Labda waweze kuumwa na zile mazombi. Unaona?
The army.
Isn't there anywhere safer outside the city?
We've talked about it.
Na kwa basi kijana wetu alikuja kuuliza, mbona muendelee hapa basi kukaa area zenye wizi?
In the country.
Kwani hakuna watu wengine na ambao hapa basi ni survivors ama hakuna place nyingine na ambao mnaweza mkaenda?
Yeah, we've
Lakini nilikuja kufahamishwa watu wengine na ambao hapa basi waliweza kukuwa rescued, waliweza kutolewa kwenye tauni wakapelekwa hapa basi kwenye concentration camp, yani wakaweza kupelekwa mahali fulani ambao hapa basi wanaporea ngaa mwanzo.
It's not my mess.
Well, I'm...
Watu walianza kushikwa na ile virus. Naelewa mtazamaji, hii ni virus, sio lazima eti uumwe ama nini. Hii ni virus na hapa basi maybe ina transfer kwa airborne. Ukipumua upepo na hapa basi mtu mwingine ameweza kupumua, unaugua hii virus. Na ndio maana unaona hapa basi ni watu wachache sana tena zaidi ambao hapa basi wameweza kusurvive ile virus. Ina maana sasa hawa hata wakipumua ile hewa na ambayo iko na ile virus hawawezi wakakuwa infected. Kwa nini? Wao ni immune. Ina maana basi kupenda ile virus haiwezi ikawashika.
What? You drunk all those beers?
Unaona? Watu basi wanaendelea kufurahia era zenye wezi, watu wanajibamba, yani watu wanajisukumia kamnyweso dogo. Brother mpenzi mtazamaji, unasikia huyu sasa, ukipenda kiongozi kwa jina la Sam, kuna sistake huyu manzi kwa jina la Andy, ni sistake Sam huyu manzi shasha. Huyu manzi brathake kwa jina la Sam ndiye kiongozi wa hichi kikosi. Watu ni kujibamba era zenye wizi, wanakunywa kamnyweso, wengine wanakunywa maguarana, wengine wanakunywa masonda.
Maybe.
Hapa basi ni mtindo wa kujibamba. Lakini jamaa wetu kwenda kuchukua hapa basi kupenda chupa ingine. Ha, nataka uweze kutazama. Kuna kitu ambacho hapa basi sio cha kawaida kiliweza kuendelea ile zenye wizi.
Right.
Kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Mwanzo Andy aliweza kuchukua chupa na kisha hapa basi akaweza kumpiga jamaa wetu kichwa nayo hapa basi design kama hiyo. Unaona, hii ni abnormal. Eddie mpaka brother yake aliweza kumuuliza, umepigia huyo kijana nini?
Powell.
Okay.
Mwanzo hichi sio kitu cha kawaida kuweza kutendeka era zenye wezi. Inaonekana huyu Hedi kuna vitu na ambazo hapa basi zinamsumbua mwanzo. Ameweza kuchukua tu chupa design kama hiyo na kisha akaweza hapa basi kumsukumia kijana wetu Dana bila sababu yeyote. Mpaka kijana wetu anashangaa, ai, itakuwaje?
Yeah.
Kwani hao watu wamekuwa wazimu ama namna gani? Wa haidhuru. Sasa kijana wetu basi aliweza hapa basi yani aliweza kumtusi hapa basi kale kamanze kwa jina la Kate kwa wakati namba hapa basi alijaribu kumsaidia, lakini hii yote basi ni kutokana na hapa basi yale maumivu mwanzo. Ameweza kuwekewa chupa ya vodka na kale kamanzi kwa jina la Andy, na nishaweza kukufahamisha hapa basi Andy ni sistake Sam, na Sam ndiye namba hapa basi kiongozi wa hii group. Sasa Sam na yeye unasikia ni mtu mjinga bure kabisa mwanzo. Cheki mahali na ambako anaficha vitu zake. Anapasua vitu design kama hiyo, lakini zote zikamwagika kwa mdomo yake jamaa wetu Dana. Dana alimwagikiwa na karanga zake huyu basi ukipenda Sam. Sam ndiye namba hapa basi ni kiongozi wa hichi kikundi mwanzo. Nasikia hawa sasa kazi yao ni kuporea tu ila zenye wizi mwanzo. Hawana namna. Huko nje hakuna hapa basi, yani hakuwezi kukakarika mwanzo. Kuna mazombi na ambazo hapa basi ziko infected na ile virus, dogo brother mpenzi mtazamaji.
It's a smashing shot, though. She's a ballsy girl, but I'm surprised she had the bottle.
Sasa wanashangaa itakuwaje? Mbona huyo manze kwa jina la Hadi ameweza hapa basi yani kuanza kutoka, yani ameanza kuportray tabia na ambazo hapa basi hazifai hata kidogo. For example, itakuwaje anakuja na kisha hapa basi nampepeta jamaa wetu chupa ya kichwa. Punde si punde alikuja na kisha hatimaye hapa basi akaweza kuturia zenye wezi huyu manze kwa jina la Andy.
What did I say to Kate?
Jamaa wetu na Andy wakati na hapa basi anakumbuka vile ambavyo hapa basi aliweza kumfahamisha Kate mwanzo aliweza kumtusi Kate, lakini hiyo yote ni kutokana na maumivu ya hapa basi vile ambavyo aliweza kugongwa na huyu manzi kwa jina la Andy. Na ukitazama huyu manzi utaona hapa basi hayuko sawa sawa kabisa. Unaona?
Huyu manzi anakaa mtu ambaye hapa basi anasumbuliwa na vitu fulani.
Oh, George W. Bush.
Alright, jamaa wetu na yeye alikuja na akaweza kuamua hapa basi aweze kukomba haka kamanzi kwa jina la Kate msamaha. Mwanzo aliweza kukongelesha vibaya, unaona, mwanzo aliweza kupepeta chupa ya kichwa, akili zake zikaenda hewa ya. Ha. Ni wakati namba hapa basi anajisikia sasa, amekuja hapa basi kuweza kuomba msamaha kwa haka kamanzi kwa jina la Kate.
Couple of bricks will I get stuck in with a knife.
Fuck
You still think you're the hardest. Huh?
Hey Sam, put your nuts away.
Hurt my tooth.
You idiot.
Why do you even eat them?
Nuts are how you get muscles like these.
Alright. Sasa yule mwanzo nikikufahamisha hapa basi ako na shinda. Cheki, alianza kutafuta sigara na ambazo hapa basi alikuwa ameweka ile zenye wezi, anasema watu wameiba sigara zake.
I don't know.
You had them last. Where?
Sigara zangu ziko wapi wewe?
Hey!
Wewe. Sigara zangu ziko wapi nani?
I'm sorry.
Anaambiwa tulia nani uweze kutafuta sigara. Hakuna mtu mwingine anavutanga sigara ile zenye wezi. Tulia uweze kutafuta sigara zako pole pole Vavarai. Rutikano basi naye jamaa wetu naomba msamaha design kama hiyo, na kisha basi Kate akamfahamisha haidhuru, naelewa hapa basi ni maumivu ya kichwa yaliweza kufanya uongee maneno kama hayo, lakini haina shinda, bado tuko kimoja Vavarai.
Just.
He has them! I know he has them!
Sasa huyu sistake Sam na yeye huyu manze kwa jina la Andy ameweza kuzua mbaya mbovu. Anasema sigara zangu ziko wapi?
The hell you...
Ha? Sigara zangu mweza kuniibia sigara mpeleke wapi nani Vavarai?
Whoa, whoa, hey!
Anaambiwa tulia Vavarai. Tulia, tafuta sigara zako pole pole nani.
Talk to me like that.
Sasa jamaa wetu alikuja hapa basi kukuingilia hapa basi ila zenye huku downstairs.
Listen to me. Why are you acting like this?
Mpaka huyu brother yake anashangaa, mbona una behave namna hii? Jamaa wetu akaweza kuona sigara akamuuliza Vavarai, hizi ndio sigara mnatafuta?
Stop struggling. Stop struggling.
Inaonekana manze kuna kitu na ambacho kinamsumbua mwanzo. Hakuna vile ambavyo hapa basi unaweza ukaanza kubishana na watu kwa sigara na ambazo ziko hapa mezani, na ni yeye tu kwa hii group namba hapa basi anatumianga hizi sigara manze wetu, yani huyu manze kwa jina la Andy.
She's fine. She's just a little... She's tense.
Sasa brother yake anajaribu kumtetea na kumwambia ako sawa.
Point.
What point does Kate have?
Mpaka huyu James anaambiwa hapa basi acha ufara na nini, sistangu ako sawa.
That's right.
Sorry, okay?
You're saying.
Unaona? Yani watu ile zenye wezi wanamuogopa huyu Sam mwanzo. Sam ni hatari. Lakini ukweli wa maneno ni kwamba kweti sistake yule manzi kwa jina la Andy kuna kitu na macho hapa basi kinamsumbua. Huyu manzi kwa jina la Andy kuna kitu na ambacho hapa basi kinamsumbua na sio kitu cha kawaida hata kidogo. Sasa bradhake huyu basi alikuja kumwongeresha huyu Sam, huyu kiongozi wa hili kikundi, yani wa hichi kikundi, alikuja basi kukabongeza kale kamanzi. We sister, we
Hey.
namna gani?
How are you? How are you doing?
Uko vipi manze?
Fine.
Niko sawa.
You don't...
Lakini mtazamaji, ukiangalia manze utaona kuna kitu na ambacho hapa basi sio cha kawaida, yani kuna kitu na ambacho hakiadd up, kuna vitu na ambazo hapa basi haziko sambamba.
Skin's really blotchy and you're angry.
Mpaka brother yake alikuja kumuuliza, mbona siku hizi unakaa makasiriko, unaonekana kuna vitu na ambazo hapa basi yani haziko sawa hata kidogo. Lakini hapo ndipo brother yake alikuja kurealize
I think you should go.
Your eyes.
huenda sistake ako infected. Akamwambia wacha nione macho yako nani. Cheki macho. Macho ni ya red dugu brother mpenzi mtazamaji. Hapo ndipo brother yake alikuja kujua kwamba na kweti hapa basi sistake ako infected.
How the fuck did this happen?
Hapo ndipo Sam alikuja kujua kwamba na kweti hapa basi sistake Ako na ile virus, ashaweza kukua hapa basi kipenda infected.
No.
Rest.
I hope so.
Hawa wengine hapa basi akina James, akina Steve wanadiscuss huko hapa basi nini inaweza kuwa hapa basi shinda na manzi. Lakini manzi cheki, manzi akaanza kumvamia kijana wetu Sama. Andy yule manzi, ukweli wa maneno ni kwamba anakuwa hapa basi kuna ile virus na alianza kumvamia hapa basi brother yake design kama hiyo. Wakaweza kumfunga manzi design kama hiyo. Ni waweze kumfunga yule manzi. Wakaweza kumfunga manzi, lakini ukweli wa maneno ni kwamba anakuwa hapa basi yule manzi kwa jina la Andy ako infected. Check vile ambavyo hapa basi muweze kumkwaruza brother yake manzi. Yule manzi ashakuwa infected. Sasa wanashangaa imekuwa namna gani, mbona ameweza kukuwa infected manzi? Tulifikiria sisi ni immune, itakuwaje basi manzi ameweza kukuwa infected? Wanashangaa itakuwaje manzi ameweza kukuwa infected mpaka brother yake manzi amini. Sistangu Heidi, itakuwaje manzi? Itakuwaje umekuwa infected manzi? Lakini mtu akikuwa infected inabidi basi waweze kumalizia kabla hapa basi hajaweza kuanza hapa basi kusumbua.
Is she ever going to stop?
No.
Can't we help her?
What can we do?
Sasa hapa basi walikuja kudiscuss wanaweza wakafanya namna gani mwanzo. Manzi ameweza kukuwa infected
If it was any one of us. Done.
mpaka brother yake hajui atafanya nini mwanzo. Sistaki manzi amekuwa infected, lakini wanafaa waweza hapa basi kumalizia.
Where are you going?
I'm going to the toilet.
Sistake ndiye huyo manzi ashaweza kukuwa infected. Sasa brother yake alikuja anashangaa atafanya nini na sistake, anasikia kumuua, lakini sijui kitu namwambia maybe sister yake ni ugonjwa ako nayo ataweza kupona. Elewa mtazamaji, mtu ambaye unapenda akiweza hapa basi kuingia kwa taabu, kuna vile ambavyo unachanganyikiagwa. Sasa Sam ndiye kiongozi wa ile kikundi. Cheki. Ndio uamini anaweza kachanganyikiwa. Ingekuwa ni mtu mwingine angeweza kumkata shingo aweze kumalizia, lakini juu ni sister yake alikuja na akaweza kumkata hapa, yani akaweza hapa basi kumkata mikono, lakini sister yake aliweza kumpiga design kama hiyo hapa basi akaweza kujigongesha kukuta design kama hiyo, kumuona kanda, akaweza basi kumuona brother yake kando design kama hiyo. Kate akakuja kukagua, lakini Andy akaweza kumuona Kate. Kate anajaribu kuepa, lakini wapi, Andy akaweza kumfukia na Andy ako infected. Andy ako infected. Kate akaweza kuitana na kisha hapa basi akakuja kusaidiwa hapa basi na kina James. Andy shageuza hapa basi amegeuka na kakua tisho. Akina jamaa wetu basi ni haraka haraka uweze hapa basi kuharakisha kwenda upstairs kuweza kumsaidia Kate. Jamaa wetu akaweza kumshika Andy. Jamaa wetu akaweza kumshika Andy na kisha cheki. Jamaa wetu akaweza kumshika Andy. Andy ako infected. Akaweza kushikwa na jamaa wetu Dana, kisha na kisha na kisha akafungua dirisha akamtupa nje design kama ya yoitwa jamaa wetu Dana. Haba anacheza na jamaa wetu Dana. Sasa brother ndiye hakuweza kuamini sistake ni kwisha maneno. Sam hakuweza kuamini kuona hapa basi kijana wetu ameweza kumrusha sistake, akaweza kumwona kando, lakini kijana wetu hakuwa na lingine la kufanya mwanzo, alikuwa infected Na
Sam. Let her go.
ililazimika hapa basi waweze kumwangamiza, na kwa hivyo basi wakakuja wakachoma mwili wake design kama hiyo, wakampea heshima zake za mwisho, na kisha maisha niweze kuendelea. Sam alisikia vibaya, lakini angeweza kufanya nini mwanzo? Sistake Amekuwa infected na kuna lingine nambaro hapa basi ingeweza kufanya. Na hivyo basi waliweza hapa basi kuweza kumchoma design kama hiyo. Na kesho yake basi asubuhi na mapema maisha niweze kuendelea mwanzo. Hakuna lingine la kufanya. Dunia imeweza kuharibika
Good book.
na inabidi waweze hapa basi
Really good.
kukubali matokeo. Sasa Sam bado anasikia vibaya. Sasa alikuja kumuuliza Steve, Steven, baba raye, sasa mnakaa hivi, mnajua sister yangu amekufa nani? Wewe. Mpaka hizi chupa zinakaa hapa zimetulia. Yaani imagine mtu anakasirika mpaka anaanza kutetesha chupa nani. Steve akaona, Steven akasema wacha nijiondokee mwanzo. Huyu kijana anaonekana hapa basi yani ametoka wazimu vile na ambavyo hapa basi sister yake ameweza kukuwa infected.
What's up, mate? Right, Stephen?
Sasa Steven alikuja sasa, yeye ni msomi, yeye ni profesa. Unaona? Steven yeye hapa basi anakuanga msomi, yeye ni profesa. Mwanzo aliweza kuona hapa basi Sam anamsumbua, akaweza kuamua hapa basi aweze kutoka huku upande wa nje na aweze kuporea area zenye wezi. Lakini punde si punde,
All right, guys.
Sam, baba naye, huh? Mnajua sistangu amekufa nyinyi, huh? Munajua sistangu ni kukufa amekufa ku, na saa hii mnacheza na damu yake Vavarai.
Yep.
Munajua sistangu ni kuaga ameiaga dunia. Wewe. Sam amebonda mbaya mbovu. Sam ameweza kukasirika mbaya mbovu, na kisha hatimaye akasema, nyinyi mazombi, si nyinyi ndio mko na virus ye? Na hiyo virus ndio namba hapa wasimeweza kuangusha sistangu ye. Bas nyinyi mazombi nyinyi, nakuja revenge namkujia. Na kisha amini usiamini, James alikuja kumuuliza hapa basi Sam, unaenda wapi Sam?
Doing? Suicide.
Akamwambia naenda nje kupambana na hizo mazombi. Lakini James anamsikiza anamwambia Vavarai, hakuna vile ambavyo hapa basi unaweza kaziwa zote.
Stay here, I'm gonna.
Lakini Sam akamfahamisha Vavarai,
Wait,
mimi ni yani mimi ni hapa basi kupenda Sam, na kama zilifanya sistangu akufe, hata zenyewe lazima ziweze kukufa.
Just gone out for a bit.
What?
Where's the food?
We ate it, James.
Sasa wengine walikuja kufikishiwa ripoti wakafahamishwa kwamba na kuletea baba Sam ameweza kuchomoka. Na shinda ingine hakuna chakula, chakula imeweza kuisha, na kwa hivyo hapa basi ni waenda wakatafuta kiroma kingine, yani lazima waende wakatafuta chakula kingine.
Town.
Punde si punde wakaweza kuchomoa map waweze kwenda hapa basi kwa manyumba kadha wa kadha, waende wakatafuta chakula.
Far away.
I think I'll stay here.
Baba, mimi ni msomi, nitabaki area zenye wezi nikiangalia mambo iko namna gani, area zenye wezi kwa nyumba, nimchungie nyumba nini na nini.
I'm staying.
Mimi ni msomi Vavarai.
I'm staying here.
Unaona, Steven anasema yeye ni msomi, wengine wote wakaweza kuchomoa upande wa nje. Steven akabaki upande wa ndani kule ndani kwa manyumba ndani hapa, yani aweze kutake care of hapa basi kupenda manyumbani, akina jamaa wetu, akina James, akina Kate, akina Disa, wote basi wakaweza kuchomoka design kama hiyo, waweze kutafuta kama wanaweza kapata mahali nambako hapa basi wanaweza wakapata chakula. Na unaona kuna vitu na ambazo hapa basi jamaa wetu nakumbukanga. Upande wa pili nako Sam baada ya sistake kuweza kuangamizwa aliweza kuamua kuna vile ambavyo hapa basi hizi mazombi zitakaa kwa amani. Aliamua hapa basi kuja era zenye wezi hapa basi kuweza kuzikatakata. Kuna wenye nambao hapa basi wameweza kubaki pale manyumbani hapa basi kiwemo huyu Steven. Steven the Professor Musomi. Sam na yeye upande wa nje anaziandaria chacha.
Sam ni kuziandaria anaziandaria chaka maneno. Toka. Sam anaziandaria zile mazombi. Mkaua sistangu nyinyi. Mkaua sistangu. Mkaangamiza sistangu nyinyi. Babara ye. Lazima muweze kupenda. Lazima mtaweza kulipia nani? Kuja. Unakuja, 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 unakuja wapi? Unakuja, unakuja, unakuja. Unaenda wapi nani? Yoitwa Sam ameweza kudeclare war dhidi ya hizi mazombi na ziko na mbio mbaya mbovu.
Why is it so quiet?
Sasa wengine na wao hapa basi wako ruti kando kuru upande wa pili ni kutafuta chakula. Sam na yeye. Sam na hizi mazombi ameamua hapa basi ni kitanzi ni vita hapa basi kuziandaria hizi mazombi zote. Wewe, kuja hapa. Kuja hapa nani? Mkaangamiza sistangu nyinyi. Ha? Mkaangamiza sistangu. Yoitwa Sam. Acha kina zenyewe. Akachukua sondi na kisha kujeni. Kuja, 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 kuja. Toka. Yoito Sam. Ameweza kuzionyesha vita. Zingine nazo ndizo hizo, dogo brother mpenzi mtazamaji. Hoi Sam. Nishakufahamisha zile mazombi ziko na mbio mbaya mbovu. Sasa akina kijana wetu Dana,
Come on, guys, we've seen worse than that.
akina Lisa, akina Kate, akina James wako area zenye wezi hapa basi kuweza kutafuta kiroma manzi. Huyu gadhe ako area zenye wezi vile vile hapa basi kuweza kusaidiana na wao hapa basi waweze kutafuta chakula. Kamanze ketu Kate kako area zenye wezi, kijana wetu kaweza kushuka ndiye huyu. Vile vile Lisa akaweza kudunda. James ako huku upande wa nyuma manze, yeye hapa basi abana machezo ni waweze hapa basi kutafuta chakula, dogo brother mpenzi mtazamaji. Wako area zenye wezi mwanzo wanahitaji hapa basi kuweza kutafuta chakula, dogo brother mpenzi mtazamaji. Huyu gadhee kwa jina la Kimbelembele ndiye namba hapa basi anaongoza shasha. Huyu gadhee kwa jina la Kimbelembele mwenyewe anajulikana kama vile basi kupenda Wilkers. Unaona? Anajulikana kama vile basi kupenda Wilkers. Yeye mwenyewe hapa basi ni baina ya nini kati ya hapa basi ukipenda young group members wa hichi kikundi, lakini punde si punde Masunja na ambao hapa basi tuliweza kuona hapa basi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema wenye wako area zenye wezi.
Target sighted entering the building. Watch your line of fire.
Masunja wako area zenye wezi na hawacheki na wao. Kwani masunja wanataka nini? Akina jamaa wetu ndani uone chakula wanatafuta area zenye wezi, lakini wanawindwa na masoja. Chakamanina. Kijana wetu anachungulia.
It says staff room this way.
Wao ni chakula wanatafuta, lakini unaona hapa basi wakaona kuna masoja. We vavara ye.
Soldiers.
James akawafahamisha kuna masoja. Na unaona James ako upande wa pili, wao washaweza kuvuka upande mwingine. Yaani kijana wetu Kijana wetu wakiwa hapa basi na Lisa wako upande wa pili, wengine hapa basi wako akina James na wengine wako upande wa pili na wao.
To go this way.
Wewe masoja, tukutane wapi? Kwa nyumba. Epeni. Epeni upande wa pili. Kijana wetu na Dana na Lisa wapo upande wa pili.
Wakaweza kutawanyika basi. Lakini jamaa wetu wakaweza kugawanyika hapa basi kwa vikundi viwili. Masonjana wao wanawataka akina jamaa wetu, kwani wakina jamaa wetu wameweza kufanya nini? Masonja mbio mbio, jamaa wetu Dana na kale kamanze kwa jina la Lisa. Ake kamanzi kakumbuke ndiko namba kwa hapa basi kaliweza kumwokolea jamaa wetu kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Lisa na jamaa wetu
Exit, east side, ground.
wameweza hapa basi kujigawa, wameweza kutawanyika hapa basi na wengine hapa basi kwenye hichi kikundi. Mbio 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 mbio, nyuma wanafuatwa na masoja dogo. Brother mpenzi mtazamaji, hawa wengine na wao akina James, akina Kate, akina Wilkers na wao hapa basi ni upande wa pili mbio mbio, jamaa wetu Dana na kamanze ketu hapa basi Lisa wako hapa basi area zenye waizi kwenye library. Mambo ni mdogo mdogo, kazi ni kujificha. Mwanzo unaona masonja wameweza kuja area zenye waizi dogo. Brother mpenzi mtazamaji, one wrong move, hawajui kama masonja wanataka kuwakamata ama wanataka kuangamiza, na wamekuvalia mask. Masonja wamekuvalia mask. Mwanzo unasikia kuna virus namba hapa basi kwa area zenye wezi, kuna virus namba hapa basi na waafect wanadamu. Akina jamaa wetu ni muweze kujichunga, akina jamaa wetu jichungeni. Sonja ako area zenye wezi na kicha kina jamaa wetu wakapita design kama hiyo. Jamaa wetu akavuka, santa sana. Wakaweza sasa kuchomoka kule upande wa nje kwenye street, wakaweza kuchomoka kule mtaani. Shasha Profesa Steven na yeye kazi ya kule manyumbani ni kusoma tu. Wakarundi wengine wakarundi wakapata akina nyani hapa basi kupenda Sam ashaweza kurudi manyumbani. Mwenye ambaye hajaweza kurudi ni kijana wetu Dana na kale kamanzi kwa jina la Lisa. Mpaka Steven akamwambia mimi sijaweza kuona Lisa ama kijana wetu Dana wajaweza kurudi bado.
I can't believe.
Kijana wetu akaweza kupata kuna hapa basi yani kizombi na ambacho kiko na chakula ile zenye uwezo wakaweza kukipora na kisha hatimaye wakaendelea na safari. Lakini kijana wetu waliweza kuonekana, tazama, kuna sonjana ambaye aliweza kuona na kisha akaweza kuitisha Ondas, na baada ya kuitisha Ondas, kiza vile naambiwa kuna mwanaume na msichana ambao hapa basi nauona.
With Caucasian feet.
Saa niendelee na Ondas, akaambua yes, shoot to kill. Akina jamaa wetu walistukia jamaa wetu akaweza kukoswa na risasi design kama hiyo. Kama ketu risa kwenda kuzubaa, akaweza kupata risasi ya kichwa design kama hiyo.
No, I'm not
Lisa ni kuisha maneno.
alive.
Kijana wetu ameweza kupatwa na shrapnel.
They're our friends.
Well, probably dead.
Kijana wetu ameweza kupatwa na shrapnel, alikosekana tu kidogo aweze kuangamizwa, lakini licha ya hivyo ameweza kupoteza consciousness. Sasa wengine hapa basi wanashangaa wanaweza wakakuwa wapi, mpaka huyu mwanzo kwa jina la Kita anaambia Sam Vavare, twende tukatafute wengine wetu.
One.
Wakaamua sasa kwenda kutafuta hapa basi kijana wetu Dan na Lisa. Hawana habari basi Lisa ameweza kuonwa kando na masoja kutoka tu upande wa nje walishukia masonja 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 kila mahali nani masonja. Sam sasa ni wakati wa kwanza kuja kuona kuna masonja ambao hapa basi wanawatafuta. Elewa Sam kuwa hapa basi pamoja na ile group nyingine, yeye alikuwa hapa basi ameenda kufanya revenge ya kifo hapa basi kupenda cha sister yake. Masonja wameweza kujaa area zenye wezi dogo, brother mpenzi mtazamaji.
What? Where are we going?
Masonja wameweza hapa basi kujaa area zenye wezi, na kwa hivyo ni muweze kuharakisha fasta fasta, muweze kuhama hapa basi mahali na ambako hapa basi mmeweza kuporea kwa muda mrefu sana tena zaidi. Haina bundi wameweza kuamua hapa basi hawawezi wakaendelea kukaa hapa tena. Mwanzo wameweza kuona masonja wanaingia kwa kila nyumba wakitafuta, na kwa hivyo hapa basi kina kijana wetu hapa basi kupenda huyu Sama akina James Akina Steven, akina Kate ni waweze kuchukua hapa basi kila kitu, waweze kutoka area zenye wezi na kisha hapa basi hatimaye waweze kuepa. Mwanzo naona wale masoja hawajakuja area zenye wezi kuwakamata, wanawapiga marisasi, wanawamaliza maskini wa Mungu. Kamanze ketu Kate mbio mbio vavaraye ni muweze kuchomoka mbio mbio, muweze kuepa mwanzo. Masonja wako kila mahali wanamtafuta hapa basi akina kijana wetu hapa basi ukipenda akina Dana, akina Sawa, wote wanatafutwa hapa basi ukipenda na hawa masonja maskini wa Mungu. Masonja wanawataka na wanawataka hapa basi wakiwa wameweaga dunia.
Come on, come on, get over, get over.
Sasa walikuja kuepa. James akavuka, kila mtu amevuka. Profesa, profesa, profesa. Kijana kwa jina la Steven the Msomi akaweza kuvuka design kama hiyo. Come on. Chakamarina wakaweza kuvuka design kama ya ndugu brother mpenzi mtazamaji. Oi! Wilkers aliweza kupatwa na akaweza kupigwa marisasi na masonja design kama hiyo, maskini wa Mungu yule kijana Wilkers akaweza kupigwa risasi na mwingine hapa basi mwenzake akaweza kupigwa risasi design kama hiyo. Sasa hapo ndipo akina Sam walikuja kujua hawa masonja
Target neutralized.
Hawana mchezo, ni kuangamiza, wanakuja kuangamiza. Jamaa wetu ni kujisikiza, anajisikia. Ndio wakati ambao hapa basi kijana wetu Dan anakuja kujisikia, anapata hapa basi Lisa ako chini na Sonja ni kuchungulia na chungulia kuona jamaa wetu ameweza kuamka, anajaribu kuweza kumpiga jamaa wetu headshot, lakini jamaa wetu aliweza kufaulu na akaweza kuepa. Piga marisasi chini, piga marisasi chini. Kijana wetu ako chini, gari kaweza kujam, bunduki likaweza kujam, na kisha Sonja yuamtaka kijana wetu, na kijana wetu ashaweza kuona Sonja anataka kumwangamiza, na kwa hivyo kijana wetu retime Sonja. Kijana wetu aliweza kumtime Sonja na kisha kuja hapa, kuja hapa Sonja, unataka kuua, unaua nani na vare Dana na yule Sonja sasa. Kuja hapa kwanza, wewe ni nani? Akaweza kumvua mask na kisha nyima Sonja hewa, nyima Sonja hewa nani, nyima Sonja hewa. Sonja manzeka akaweza kunyongwa na kijana wetu design kama hiyo. Sonja, Sonja, nyimwa hewa. Sonja ni kuisha manena. Na unaona kijana wetu baada ya kuona masonja, kuna vitu na ambazo anajaribu kukumbuka design kama hiyo, kuna vitu na ambazo anazikumbuka kumbuka design kama hiyo. Kwani jamaa wetu aliweza kufanya nini na ni nini zile ambazo hapa basi anakumbuka design kama hiyo? Akaweza kuchukua radio na akaanza hapa basi kumchokora yule, akamwingia Sonja mfuko aone Sonja nini na ambacho hapa basi wamebeba. Lakini alistaajabu ya Musa, mwanzo alikuja kuona Sonja ako na picha yake, na picha yake anajulikana kama vile basi kupenda subject 5A. Check maneno. Kijana wetu anajulikana kama vile basi kupenda subject 5A kwenye ile picha ambayo hapa basi Sonja ako nayo. Inadhihirisha kwamba kabisa kabisa hapa basi hawa masonja wanamtafuta kijana wetu Dana.
Bravo 6, what's your position, over?
Masonja wakaanza kuuliza Bravo 6.
We didn't Over.
Bravo 6 uko wapi? Wakajua Sonja, huenda Sonja ameweza kupatwa na ajali ama ameweza kuangamizwa. Kijana wetu akaweza kuepa na ameweza kuona hizi hawa masonja hawana mchezo. Kijana wetu uweze kuchunga mwanzo area zenye wezi kumejaa masonja. Jichunge sana kijana wetu Dana, hawa masonja hawacheki na mtu, wanataka kukuangamiza. Wako area zenye wezi kazi, wakikuona wanakupiga risasi, wanakuangamiza. Cheki, wanachomoa miili ya kina Lisa, miili ya kina Wilkers Na yule kijana mwingine inachomorewa design kama hiyo. Inaonekana hapa basi hawa masojaa hawacheka na mtu hata kidogo. Kijana wetu chunga sana, unasikia mpaka wako na machopa, machopa ziko juu angani.
Right, over.
Kijana wetu ni palikuja kupata ripoti na ile radio, akaweza kujua hapa basi washaweza kujua kwamba na kwete ameweza kuangamiza sonja mmoja wao, na kwa hivyo wamebonda mbaya mbovu, wanamtaka kijana wetu Dana. Na zaidi ya hivyo wako na mpaka picha zake kijana wetu huyu, kijana wetu Dana.
Copy that. The heli, heading west past Enterprise Point.
Unaona?
Anyone?
Kijana wetu anasikia kila kitu na ambacho hapa basi masonja wanaongea mwanzo, ako na radio ya wale masonja.
Target.
Anasikia kila kitu na ambacho hapa basi wanawasiliana. Upande wa pili nako akina Sama ni kuepa mbio mbio, mahelikopta ziko juu angani zinawatafuta. Wakakuja na kisha hati basi, yani wakakuja na kisha hatimaye hapa basi wakaweza kujificha hizo zenyewe hizi mwanzo, machopa ziko juu angani zinawatafuta.
Just stay put.
Wakaweza kukula pako ili zenye hizi wangoje zile machopa ziweze kupita na kisha hatimaye hapa basi waweze kuendelea kuepa. Sama, Kate, Steven, James wako area zenyewe hizi. Wanasikia kuna mtu anakuja. Nani huyo? Jamaa, wewe vavarai. Jamaa wetu Dana. Mpaka kale kamanze kwa jina la Kate kaliweza kufurahia kumwona kijana wetu Dana ako uhai. Washaweza kujua hawa masoja hawana mchezo, wakiona mtu wanapiga risasi wanamwangamiza manze. Hawa masonja hawana huruma hata kidogo, wakikuona hata kama wewe ni binadamu wanakumimina marisasi wanakuangamiza, na inaonekana hawana haja na zile mazombi, wanatafuta binadamu na kisha hatimaye wanakupiga risasi kukuangamiza.
That way. Arnie.
Lakini yote kwa yote, wengine wameweza kuuawa, akina Lisa wameweza kuuawa, akina Ben aliweza hapa basi kupepeta kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, akina Andy aliweza kukufa juu ile virus. Akina Wilkaza wameweza kupigwa marisasi wakiwa na kina Lisa wakaweza kuangamizwa, wakaweza kubaki sasa hapa basi kikundi cha watu watano, kiongozi wa Sam, kijana wetu Dana, kale kamanze kwa jina la Kate, James na huyu msomi kwa jina la Steven. Wakaweza kufika area zenye wezi, wakaanza kusikia ai, kuna masauti, wanahepa masonja ndio, lakini kufika area zenye wezi mazombi ndizo hizo, mazombi ndizo hizo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na azitaki mchezo.
This one.
Sam akaamua hapa basi taweza kukabiliana nazo. Sam kata ona kando, James na yeye James vile ako area zenye wezi kuweza ku make sure kwa kwetu hapa basi wameweza kuangamiza hizi mazombi zote. James pata kanda. Kijana wetu akaweza kuvamiwa na moja kati ya zile mazombi, dogo brother mpenzi mtazamaji. Kijana wetu lakini akaweza kuokolewa na Sam. Unavamia, unavamia, unavamia kina nani vavara hii? Kile kizombi karibu kiweze kumwahi kijana wetu, lakini aliweza hapa basi kuokolewa na huyu Sama. Kuchungulia kule ruti kando kuna base.
Yeah.
Kuna military base, yani kuna wanajeshi ambao hapa basi wako kule upande wa chini, na hawa wanajeshi wanawatafuta akina jamaa wetu, basi ukipenda akina jamaa wetu Dana. Na tumeona hapa basi zaidi ya vyote wako na picha yake kijana wetu Dana. Sam akaweza kuchungulia na akaona area zenye wezi kuna masoja. Akaamua sasa aweze kuwazubaisha wale masoja shasha. Favaraye narusha kamawe huko, Wakienda kukagua, sisi na sisi tupite teketeke mbio.
We run.
Akaweza kurusha mawe masonja kwenda kukagua nini ambacho hapa basi kwa area zenye hizi. Akina jamaa wetu wakaweza kuchomoka mbio. Mwanzo wale masonja wakiweza kuwaona watawapiga marisasi waweze kuangamiza. Akina jamaa wetu wakaweza kuvuka. Bavara Inspector Fande wako wapi? Yani nimesikia kuu, lakini akina jamaa wetu wameweza kufaulu na kisha hapa basi hatimaye wakaweza kuvuka upande wa pili, na sasa ni wazindi kuepa zaidi wakiongozwa na huyu basi ukipenda Sama. Unaona, sasa limebaki group, kikundi cha watu watano. Sam, jamaa wetu Dana ako area zenye hizi, wako kikundi cha watu watano, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Unaona, wako kikundi cha watu watano wakiongozwa na Sama, kijana wetu Dana,
You can see the whole city. Got my glasses.
yule James,
Look, is that our house?
Profesa kwa jina la hapa basi kipenda Steven huyu msomi, na kale kamanzi kwa jina la Kate. Na kisha hatimaye basi washaweza hapa basi kutoka mjini, wamekuja sasa huku vichakani, wanatazama tu mji design kama hiyo, hawana pa kwenda. Sasa kazi ni kuporea area zenye wezi waweze kuona hapa basi mambo itaweza kuporea namna gani.
We'll get any food.
Mpaka wana hakuna chakula ambacho wameweza kubeba mwanzo. Elewa hapa basi waliweza kupatikana na masonja wakitafuta chakula. Lakini kumbuka kuna chakula na ambacho hapa basi jamaa wetu aliokota hapa basi kikiwa na mazombi. Akakuja kuwafahamisha barabara hii, msijali, niko na chakula. Niko na kiruma, mpaka kamanzi kaliweza hapa basi kufurahia.
Where did all this come from?
Wanashangaa. Wanashangaa hichi chakula kimeweza kutoka wapi? Lakini jamaa wetu akafahamisha Vavarai, mwanaume ni kujipanga Vavarai. Unaona?
Peas have artificial coloring in.
Mwanaume ni kuweza hapa basi kujipanga.
Coloring in.
Mwanaume ni kuweza kujeka sambamba Vavarai. Sam na yeye manze bado anashangaa masonja wanawafukuzia nini. Sistaki ni kuisha maneno. Virus ndio hii imeweza kuharibu ulimwengu na masonja wako randa yao mbaya mbovu, mpaka wakipita juu ya daraja design kama hii. Chak maneno, masonja wako randa yao mbaya mbovu. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kijana wetu sawa, wakalala chini design kama hiyo hapa basi, na kisha masonja wakaweza kupita.
All units stand by. Activating audio generator.
Wale masonja wako area zenye wizi, kazi tu ni kupiga maraudi dogo, brother mpenzi mtazamaji.
Can anyone else hear that?
Na unaona manze wetu basi, ukipenda huyu manze kwa jina la Kate anawafahamisha wenzake kuna kitu na ambacho hapa basi nasikia kitu na ambacho hapa basi kikai cha kawaida hata kidogo. Wanajaribu kusikiza lakini hakuna kitu na ambacho wanasikia kina jamaa wetu basi ukipenda kina jamaa wetu Dana.
Let's go. Shouldn't we be going that way? No.
Alright. Wako na map na wanatafuta mahali na bako hapa basi wanaweza kaepea wakaenda hapo basi wakaporea area zenye hizo.
Gotta go straight.
Wanatafuta mahali na ambako basi wanaweza kaepa.
Right.
Waende waporea ama basi kupenda waturie area zenye hizo kwa siku kadha wa kadha.
Out from this direction, so it's got to be that one.
Did any...
Lakini wakiwa wametulia design kama hiyo, manze wetu Kate aliweza kutazama na kuna kitu na ambacho aliweza kuona. Tazama.
James, we...
Kate akiwa ametulia design kama hiyo, dogo brother mpenzi mtazamaji, aliweza kushtukia nini? Mazombi. Mazombi ndizo hizo dogo brother mpenzi mtazamaji, manze. Mazombi zimekuja area zenye wizi kwa wingi sana tena zaidi.
Amazombi. Mazombi ziko area zenye wezi na zicheki na mtu. Mbio mbio akina Kipchoge. Yani hizi mazombi ziko na mbio ingine haja budugu, brother mpenzi mtazamaji. Akina jamaa wetu ni kuepa shasha. Akina Dana, akina Sam, akina Kate, akina Steven, wote ni kuepa. Wanajaribu kuepa lakini hizi mazombi ziko na mbio. Ziko na mbio mazee. Hizi mazombi kama kuna kitu ambacho ziko nazo ni mbio shasha. Lakini punde si punde kabla ziwafikie kulichomoka masonjana ambao hapa basi hawakujua kina jamaa wetu wako area zenye wizi. Elewa mwanzo hata zenyewe mazombi zinakaa binadamu. Kisha wale masonja wakaanza kuzipiga marisasi sasa. Marisasi, marisasi. Wale masonja wako mpaka area zenye wizi dogo, brother mpenzi mtazamaji, jamaa anacheza. Zile mazombi zikaanza kuona kando moja baada nyingine. Akina jamaa wetu wakalala chini kuona hapa basi zile mazombi zinapigwa marisasi.
Play dead.
Zile mazombi zinapigwa marisasi dogo, brother mpenzi mtazamaji. Wakaona wataweza kufyatuliwa marisasi na kwa hivyo hapa basi wakaweza kulala chini. Masonjana wao kazi ni kufyatua tu marisasi dogo, brother mpenzi mtazamaji. Masonja wanaendelea hapa basi kufyatua marisasi zenye wizi dogo, brother mpenzi mtazamaji. Wanataka kuziona kando zile mazombi zote. Akina kijana wetu wako standby hapa basi kuweza kumake kwa maana kwa hapa basi wajaweza kupatwa na zile marisasi. Lakini zile mazombi ni mingi dogo, brother mpenzi mtazamaji manzi. Zile mazombi ni mingi sana tena zaidi. Masonja wanazipiga marisasi ndio, lakini hizi mazombi ni mingi sana tena zaidi kiasi kwamba zikaanza kuwashinda mpaka masonja sasa. Chakamanina.
Come on, they've gone down. Let's move now!
Akina jamaa wetu sasa wakaanza kucrawl. Mwanzo wataki kupatikana na wale masonja area zenye weze. Elewa wale masonja wanawatafuta tu akina jamaa wetu akina Dana. Mazombi zindi kupepetwa marisasi na wale masonja. Wanajaribu kuepa manzi. Kina kijana wetu pata zombi design kama ya zindi kuepa. Masonjana wao marisasi zinaisha, wengine hapa basi bunduki zao zinakwama, lakini wanazidi kufyatulia marisasi zile mazombi, lakini ni mingi zile mazombi ni mingi mtazamaji, zile mazombi ni mingi mpaka masonja waliamua waepe mwanzo. Zile mazombi ni mingi na ziko na mbio mbaya mbovu sana tena zaidi. Wengine wanakuliwa design kama hiyo, moja kati ya masonjari kuweza kupata design kama hiyo na moja kati ya kizombi, na kisha hatimaye hapa basi akaweza kuona kanda. Masonja wengine wanaweza hapa basi wanapatwa na mazombi wanakuliwa design kama hiyo.
Retreat! You need to get the fuck
Komanda nawaambia tokeni manze, tokeni. Hizi mazombi zimekuwa mingi sana tena zaidi.
Fall back!
Unaona hizi mazombi ni mingi na ziko na mbio manze, na kina Kipchoge hizi mazombi. Masonja wanarudiwa design kama hiyo live. Masonja wanakuliwa design kama hiyo live, maskini wa Mungu. Akina jamaa wetu na wao ni wazindi kuepa. Akina jamaa wetu ni muweze kuepa mwanzo. Mkiona masoja wanatoroka na wako na ma P90, ina maana hizi mazombi zimekuwa mingi sana tena zaidi manze. Masonja wameweza kuepa na wao ndio namba hapa basi wako mpaka na ma P90.
Can we go to the pub now?
Elewa mtazamaji, zile mazombi kama kuna kitu ambacho hapa basi ziko nazo ni mbia.
Gotcha!
Unaona masonja wanajaribu Wanajaribu kupiga zile mazombi marisasi, lakini mazombi zilikuwa na mbio sana tena zaidi manzi. Masonja wanapatwa design kama hiyo. Unaona? Masoja wanapatwa na zile mazombi mbaya mbovu, mtizamaji.
This isn't safe.
Well, what else are we going to do? Freeze to death?
How slowly are you reading that?
Profesa na yeye huyu kijana kwa jina la Steven, kazi yake tu ni kusoma, hata kama hapa basi wako kwenye msitu.
Food?
Kijana wetu na yeye kuna chakula na zindi hapa basi kuwapea supply. Kijana wetu Dana akona chakula na zindi hapa basi kuwapea supply. Unaona ile zenye uwezo kwa huyu James, Sam, kijana wetu Dan, huyu msomi kwa jina la Steven, huyu mniga na haka kama kwa jina la Kate. Na ni nyakati za usiku wakaanza kusikia "Waa!"
Probably just animals.
Sam anamwambia ni mnyama manzee.
Come on.
Sam anamwambia ni mnyama walale, lakini basi waliweza kulala yenyewe, lakini kijana wetu Dana alisema kuna vile ambavyo hapa basi tunadanganya huyo ni mnyama, na kwa hivyo aliamua yeye kuna vile ambavyo hapa basi naweza kalala. Na kwa basi kijana wetu Dana aliweza kukesha usiku mzima area zenye wezi kando ya umti mwanzo.
He's not responding like the others.
Amini kuna vile ambavyo hapa basi huyu anaweza kakuwa mnyama. Na unaona kijana wetu basi kuna vitu na ambazo anakumbuka akiongeleshwa na daktari design kama hii.
Keep under.
Unaona kuna vitu na ambazo hapa basi anakumbuka kijana wetu Sama, yani kijana wetu Dana. Kuna vitu na ambazo hapa basi anakumbuka design kama hiyo. Anakumbuka kiepa kwa kitu na ambacho kinakaa kama hospitali, akajipata hapa basi kando ya maji. Jua anafukuzwa na machopa, anafuatwa na wanajeshi. Hapo sasa anakumbuka tu mpaka hapo, akiwa anafuatwa na wanajeshi, akaruka kwa maji, akajipata hapa basi pale kwenye beach. Na hapo ndipo nambako hapa basi alikuja kuokolewa na hapa basi ukipenda hichi kikundi cha kina Sama. Alright. Ni asubuhi na mapema dogo, brother mpenzi mtazamaji.
Just anything other than
Ni wakati namba hapa basi wameweza kuamka. Kijana wetu elewa mwanzo ameweza kushinda hapa basi, yani ameweza kukesha kando ya ule mti akifikiria na akikumbuka vitu. Punde si punde chopa la wanajeshi likapita design kama hiyo, wakajificha mpaka lile chopa likaweza kupita.
Hurry up.
Chopa likaweza kupita design kama hiyo, lakini kuna kitu na ambacho hapa basi yani kinamsumbua kijana wetu. Unaona, kuna kitu na ambacho kijana wetu kinamsumbua na kuna vitu na ambazo anakumbuka kumbuka.
You sure?
Mpaka Kate akamuuliza, nini nakusumbua Bavarai? Hapo jamaa wetu ndipo aliamua kuweza kuambia.
I don't know how to say it. When Lisa...
Look, Dan, you can tell me. I'm not going to judge you.
I found my photo on the body of a soldier.
Hapo sasa ndipo aliweza kuwafahamisha, niliweza kupata picha yangu na yule sonjana ambaye hapa basi niliweza kuangamiza.
Following you?
Sasa Sam aliweza kutoka na wazimu. Yaani unataka kuniambia masonjani wewe wanafuata Vavarai? Wameua wenzetu wote, kumbe ni wewe wanatafuta. Ha? Na nilijua tu tangu siku ya kwanza sijaisikia hapa basi fiti kuwa area zenye wezi.
Sam, just...
Nilijua kuna kitu na ambacho hapa basi kiko na wewe, kitu na ambacho sio cha kawaida.
Sam.
Akaamua Sam, akaamua sasa, wacha nivue shati Vavarai nikupige vita vizuri, ndio siwahi nificha kitu tena. Sawa sawa eh. Wakaanza kupigana sasa. Sasa ikabaki ni kitanzi baina ya jamaa wetu basi jamaa wetu Dana na huyu Sama. Musomi na yeye Steven Akaona nyinyi mnapigana, wacha mimi nijiendee zangu. Mimi ni profesa. Upande wa pili nako jamaa wetu wanazidi kunyongana na huyu basi kupenda Sam, lakini waliweza hapa basi kusperetiwa.
Told you. I fucking told you. I told all of you this whole time there's something about him.
Niliwaambia kuna kitu na ambacho sio cha kawaida kiko na yeye.
That's why Adi died.
Wewe ndio maana sistangu aliweza kukufa.
And I fucking said it.
Nilisema tu.
Day one!
From the first day nilisema kwamba na kwetu kuna kitu na ambacho hapa basi kwako sio cha kawaida hata kidogo. Kuna vile namba vya hapa basi, yani uleti energy kwa group manzi.
So what do you know? Are you just going to be honest now and tell us?
I don't...
Tuambie. Lakini jamaa wote alikwambia hakuna kitu ambacho anajua. Sijui kwa nini wananifuata Vavarai.
For?
I don't know anything. I don't know why they're looking for me.
Wakawambia sijui mbona wananitafuta.
Keep stuff.
Lakini punde si punde wakiendelea kuongea. Oi. Steven, yule msomi, yule profesa aliweza kupatikana chacha. Chakamanina. Steven aliweza kupatikana, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Aliweza kupatikana na moja kati ya wale mazombi. Steven maskini wa Mungu aliweza kupatikana manzee. Akina Kate wanakuja kumuokolea. Akina Kate ni wakati wanafika.
Steven.
Kumbe maskini wa Mungu Steven aliweza kuumwa na ile zombi. Oh, Steven.
It's going to be fine.
Steven aliweza kuumwa na moja kati ya zile mazombi manzee.
I'm so sorry.
Na ni kutoroka liwatoroka maskini wa Mungu. Mpaka akawaambia poleni kwa kuweza kuwatoroka.
You'll be fine.
Kizombi kiliweza kunipata out of nowhere. Sikujua kiliweza kutokea wapi manzee. Lakini ukishaweza kuumwa na zombi, ikishaweza kukuuma na iko na ile neurological virus, hata wewe unageuka unakuwa zombi. Unaona? Ikishakuuma hata wewe unageuka unakuwa moja ya zenyewe. Unakuwa hapa basi unageuka na kuwa zombi pia wewe. Na kwa hivyo Steven aliweza kugeuka na akakuwa kizombi. Hakuwa na lingine basi bila yani baada ya kuweza kumwaga, wakamwekelea vitabu zake design kama ya Mr. Professor Steven. Na kisha hatimaye basi wakaweza kumwaga. Goodbye. Haidhuru, Steven ameweza kwenda, lakini maisha lazima uweze kuendelea. Mazombi ziko iri zenye wizi na masunja wako nyuma yao wanawafuata.
Do you want the map?
Unaona? Akina jamaa wetu sasa wameweza kubaki watu wane. Area zenye wizi kuna masunja wengi sana tena zaidi. Na tumeona wako na picha ya jamaa wetu. Lakini muweze kuchunga mwanzo, kuna sunjana ambaye hapa basi kwa area zenye wizi na anamtaka kijana wetu. Kijana wetu Sama. Lakini wako rada yake mbaya mbovu. Sunja unakuja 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 unaenda wapi? Pigwa teke. Piga risasi, fyatua risasi, lakini hapa basi hakuweza kupata mtu yeyote. Leta bunduki wewe Vavaraye. Sama kuweza kuchukua bunduki na kuweza kumfahamisha yule bwana polisi, yani yule mwanajeshi.
Bavarai, nataka uweze kujibu maswali.
I'm up, James.
James, amka.
We have an unconfirmed sighting.
Kumbe yule sonja baada ya kuweza kupiga marisasi, wale masonja wengine waliweza kujua area zenye wezi kuna uwezekano kwamba na kwetu hapa basi kuna James, na kwa hivyo wako juu juu,
We're gonna have to move. Delta 3 to We are on a ETA 4 minutes.
Wameweza kusema ndani ya chini ya dakika 4 watakuwa hapa basi wameweza kudunda area zenye wezi. Wakakuja wakaketisha sonja chini, wakamuuliza, mbona mnatuwinda nani?
Fucking think I won't.
Ha? Mbona mnawinda Dan?
He was infected, all right.
Wakamfahamisha hapo sonja ndipo alikuja kuwafahamisha Dan alikuanga infected na ile virus kitambo,
Infected?
He was given a prototype vaccine.
akaenda akapewa vaccine kwa hospitali, ikaweza kufanya kazi na akaweza hapa basi kuepa kutoka kwenye ile research center.
It worked. And then he escaped the research center.
Unaona?
Look right, and the other patients were given the same cure.
Mapatienti wengine wakaweza kupewa ile dawa ambayo hapa basi iliweza kufanya kazi kwake jamaa wetu Dana, lakini
Immune could be affected now.
ikawafanya wakakuwa hapa basi sick. Yani jamaa wetu yeye aliweza kupewa dawa akaweza kupona, lakini wengine kupewa ile dawa ambayo hapa basi kijana wetu aliweza kupewa wakaugua mara 10 zaidi. Na kwa hivyo kijana wetu ako na ile virus, ndio yes, haiwezi muaffect, lakini naweza kawashika watu wengine mpaka wale watu ambao hapa basi walikuwanga immune. For example, Njunji jamaa wetu alikuja kwenye hichi kikundi already ashaweza kuambukiza ile virus, na ile virus inakaa wiki 2 ndio hapa basi ianze kufanya kazi. Na kwa hivyo yule sonja aliweza kuwafahamisha Vavara yeye chini ya wiki 2 mtaweza kuweza hapa basi kuiaga dunia nyinyi wote kutokana na ile virus.
Dan.
In 2 weeks mtakuwa hapa basi muweze kuiaga dunia.
Myself in.
Mpaka jamaa wetu alikuja kumuuliza Sonja, uko sure hii information natupia Vavarai ni ukweli? Akafahamishwa ndio Vavarai, na masonja wanakukujia Vavarai. Alright. Wakaweza kumwacha yule Sonja design kama hiyo, na kisha wao wakaweza kuchomoka shasha. Washaweza kujua ukweli wa maneno. Kizombi kizombi zombi pigwa risasi ya kichwa, lipuliwa. Sai wako na pinente wa bembelezi nani? Imagine wote washakuwa infected. Jamaa wetu inasemekana aliweza hapa basi kudungwa vaccine. Ile ndawa, yani vaccine mtazamaji, ni ndawa ambayo hapa basi unadungangwa kukuzuilia hapa basi kupatwa na magonjwa ama basi kuweza kuiponya. Jamaa wetu alikuwa ameugua ile virus, akakaa kama hizi mazombi zingine, akadungwa vaccine akaweza kupona. Baada ya kupona akaepa hapa basi kwenye ile research center, hospitali yani. Baada ya kuepa, wale ambao hapa basi walibaki nyuma akaweza kudungwa ile ile dawa ambayo hapa basi iliweza kumponya jamaa wetu. Ile virus ikakuwa 10 times worse, yani ikaweza kuwazindia na ikaweza kumutate, ikakuwa sasa ile virus hata kama wewe ulikuwa immune naturally inaweza kukushika. So ina maana jamaa wetu kuna virus na ambayo hapa basi naishi ndani yake, na ile virus inaweza kupata mtu mwingine hata kama uko immune inaweza kukupata. Na wa masonja wanataka hapa basi kumchukua jamaa wetu, huenda wakamfanyia majambo huko kwenye laboratory.
See if I can draw some of them away.
Na hapo jamaa wetu ndipo aliweza kuwafahamisha Vavara ye, itabidi muweze kwenda njia yenu kivyenu na mimi niweze kwenda njia yangu kivyangu.
And you can.
Mwanzo hawa masonja tumeona kweli wa maneno kwamba na kweli hapa basi mimi ndio namba hapa basi wanataka, sio nyinyi. Mimi ndiye namba hapa basi nahitajika na hawa masonjana. Kwa hivyo Nendeni njia yenu.
Later.
See you later.
You gotta do.
Wacha mimi niende njia yangu kivyangu.
Good luck.
Good luck. Wacha mimi niweze kwenda njia yangu kivyangu, nyinyi endeni njia yenu kivyenu. Wacha niende nipigane na mashinda zangu mimi kimimi.
Oh.
Tuonaneni baadaye. Na kwa basi jamaa wetu akaenda hapa basi peke yake design kama hiyo, akawafahamisha barabara hii, I will miss you. Haina haja niendelee kuhatarisha maisha yenu. Mwanzo wale masojaa mimi ndiye ambaye hapa basi wanataka. Wacha mimi nielekee njia yangu kivyangu, nyinyi nendeni kivyenu. One day huenda basi tutakuja kupatana, huenda tutakuja kuonana. Wacha mimi niende njia yangu kivyangu, tutaweza kuonana. Na kwa basi jamaa wetu akaweza hapa basi kukaaga kale kamanze, akaweza kukaaga hapa basi kale kamanze kwa jina la Kate, akaweza kumwaga yule Sam, akaweza kumwaga James, na akawaambia Vavara ye, one day huenda tutaweza kukutana tukiwa uhai. Tusipoweza kukutana, inshallah tutaonana mbinguni Vavara ye. Na kwa basi kijana wetu kuweza kuchukua road design kama hiyo, akaenda njia yake kivyake, wale wengine na wao wakaenda njia yao kivyao. Kijana wetu akaamua basi yeye ataweza kuporea hapa basi area zenye aweze kivyake. Akaamua ataweza kuenda njia yake kivyake. Vavara ye, surrender Vavarai.
Here, now.
Jamaa wetu akona mimi ni surrender eh.
Your knees.
Surrender Vavarai.
Not your.
Jamaa wetu aliweza kumtamu yule Sonja na kisha Sonja kwenda kumweka pingu.
Then I die looking for you. I'm gonna enjoy.
Sonja kwenda kuweka jamaa wetu pingu. Jamaa wetu aliweza kuamka na kisha Sonja, Sonja, Sonja Vavaraye. Hakuna mahali na ambako hapa basi mtampeleka. Kama ni kunikamata mnataka kuweza kunikamata Vavaraye, hiyo sawa and forget Vavaraye. Unaona? Mimi ni kanja kichani kadogo nani? Mimi ni kanja kichani kadogo. Ha! Hakuna vile ambavyo hapa basi mtaweza kunikamata Vavaraye. Mimi ni kajaki chani kadogo. Jamaa wetu nakumbuka wale watu na wote ambao hapa basi mweweza kuangamiza. Anakumbuka zile mazombi na ambazo ameweza kuangamiza. Wale masonja ambao hapa basi ameweza kuangamiza. Ndiposa hapa basi aweze kusurvive mpaka mahali na ambako ameweza kufika. Na sasa wanataka kuweza kumkamata. Jamaa wetu basi akaepa design kama hiyo. Huku basi akikumbuka jinsi ambavyo hapa basi alikuwa anafuata na masonja, akazidi kuepa. Akaepa, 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 akaepa. Akaepa, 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 akaepa. Akajipata kwenye coast. Pale pale, ndugu brother mpenzi mtazamaji, namba kwa hapa basi tulianzia kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Hapo ndipo jamaa wetu ya hapa basi kupenda Dana aliweza kujipata. Akazidi basi kupigwa na msongo wa mawazo. Kijana wetu Dana anashangaa hawezi kufanya nini. Masonja wanamtafuta, mazombi ndizo hizi zinamtafuta. Dunia imeweza kuharibika, wazazi wake wote wamekufa, marafiki zake zote wamekufa manzi, hana mtu yeyote wa kumsaidia. Na kwa hivyo kijana wetu basi akaweza kuamua, Vavara ye, afadhali niweze kujiangamiza bandara hapa basi niendelee kuishi kwenye hii dunia ikiwa inaporea namna this manzi. Rutikano nao hapa basi kupenda akina Sam, kale kamaze kwa jina la Kate na huyu gadhe kwa jina la James Wakaendelea kupiga maraundi area zenyewe hizi, wakitafuta mahali na ambako hapa basi wanaweza kaporea, waturie turie, uone dunia inaporea namna gani, mambo itaweza kuporea namna gani. Wanatafuta place namba hapa basi wanaweza kaporea, waturie kwa siku kadha wa kadha, waone mambo itaweza kuporea namna gani. Kijana wetu naye Rutikando akaona hii maisha imeweza kumfikisha mwisho, na kisha hatimaye basi akaamua hii maisha imeweza kumfikisha mwisho, na kisha hatimaye hapa jamaa wetu akaamka akaamua aingie baharini, ogelee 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 mpaka mahali ambako hapa basi ataweza kuchoka. Unaona, kijana wetu aliamua hapa basi aweze kuingia pale baharini, ogelee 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 mpaka hapa basi mahali ambako hapa basi ataweza kutokea, kama ni kukufa akufie na huko mbali. Na kwa basi kijana wetu aliingia hapa basi pale baharini, akaweza kuingia ndani design kama hiyo moja kwa moja, akaamua anataka kuogelea ogelea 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 mpaka mahali na ambako ataweza kutokea. Mwanzo dunia imeweza kuharibika, wazazi wake wote wameweza kuaga dunia, marafiki zake wameweza kuaga dunia, akaona inaja ya maisha. Lakini punde si punde, baada ya jamaa wetu kupiga dive, wale wanajeshi wote washaweza kupata habari ni wapi na ambako hapa basi jamaa wetu alipo, na kwa hivyo ground troops, navy, kila aina ya mwanajeshi mpaka Air Force walimwagika area zenye wizi. Mwanzo wanamtaka jamaa wetu Dana mbaya mbovu, na kwa hivyo wanajeshi wote waliweza kumwagika area zenye wizi. Dogo brother mpenzi mtazamaji, kuweza kumchukua kijana wetu Dana mpaka machopa zinakuja design kama hiyo. Dogo brother mpenzi mtazamaji, akina Air Force, akina ground troops, Navy, Army wanakuingilia area zenye wezi kuweza kumchukua kijana wetu waweze kwenda na yeye. Wakiweza basi kuja kumchukua kijana wetu design kama hiyo, akina Sam na wao hapa basi wakienda kutulia hapa basi area zenye wizo. Nami nikicheki naona picha right, The Darkest Day, dakika ni za mwisho mwisho. Akwabishi ni wako Mashtondia DJ Jing Movies. Asanteni sana na karibuni tena ndani ya Ashtondia. The Darkest Day sehemu na ya kwanza, dakika ni za mwisho mwisho. Huenda basi tutaweza kupata sehemu ya pili ya ili picha la Darkest Day. Nikiweza tu kuipata hivi, mtazamaji, nitaweza kukuandalia. Bado hajaweza kutoka hiyo sehemu ya pili, lakini ikiweza kuachiliwa ule mwaka namba hapa basi itaweza kuachiliwa, nitaweza kukuandalia sehemu ya pili ya picha letu The Darkest Day. Otherwise sehemu ya kwanza ya The Darkest Day dakika ni za mwisho mwisho. Ha, maridadi.